Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo hii leo, ikiwa ni siku njema, siku ya Alhamisi. Bwana ametulinda, ametuhifadhi, hivyo basi twampa sifa zote na utukufu. Wiki hii imekuwa wiki ya utofauti tu, ambapo basi tumekuwa tunajifunza mambo tofauti tofauti tunapoendelea. Sio wiki ya msururu, lakini ni sawa. Nashukuru. Natumai basi popote pale ulipo unazidi kubarikiwa tunapojifunza mengi. Hapo jana tukawa tunaongea kuhusiana na kukumbukwa na Mungu. And tukawa tunatambua kwamba kwenye Biblia imeandikwa mara si moja kwamba Mungu akamkumbuka so and so, Mungu akamkumbuka fulani. Kumbuka kwamba pahala ambapo tuliweka uzito zaidi ni kwamba na Mungu akamkumbuka Hana, na tukawa tunaongea kuhusu kukumbukwa na Mungu, na ni ombi langu kwamba Mungu azidi kukumbuka, Mungu akutende wema katika kila jambo na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo basi karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Mungu maana ni Mungu mwema muweza wa yote. Na katika kuendelea hii leo, ningependa tuingie katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ya 14 mstari wa 7. Kwa hivyo karibu tena zaidi, iwapo ni mara yako ya kwanza, kama basi ujumbe wa jana uliweza kupita, hakikisha kwamba number 1 umeweza ku subscribe pale, na itakuwa vema zaidi. Kama ulikupita jana, unatafuta ujumbe wetu kwenye mtandao wetu, kwenye mtandao pale, itakuwa vema zaidi. Ukienda kwenye YouTube, tafuta tu pale ujumbe wetu kwenye YouTube pale, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu subscribe pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. And of course kama unatizama pale, usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako hapa na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu basi tuendelee pale kwa pamoja kitabu cha Ayubu. Na labda nikumbushe kwa yule ambaye angependa kusemezana nami, anataka kupiga simu, una swali na kadhalika, nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata nambari hiyo 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, tuma ujumbe wako pale, andika kama ni support pale, tuma support yako pale, wasema kwamba ungependa kusoma na ministry hii, ni sawa, unakaribishwa tena zaidi. Kwa hivyo paybill, nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Niruhusu tuombe tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa mtazamaji pale. Naam, kitabu cha Ayubu, nilikuwa nimesema kitabu cha Ayubu sura yake ikiwa ni ya 17 mstari sura ya 14 samahani, Job chapter 14 verse 7. Ayubu 14 mstari wake wa 7. Biblia inasema vipi? Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Job 14 verse 7. Ukisoma pale basi utapata andiko hilo kwa kirefu zaidi. Naam. Kwa hivyo naam, ni Job 14, niruhusu tupate kuendeleza kidogo. Andiko langu la nikwepa hapa kidogo. Naam. Job 14 ama Ayubu 14 mstari wake wa 7. Maandiko yanasema vipi? Na 8. Acha tuongeze mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mche. Mungu twasema asante. Asante kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi. Naombea msikilizaji kwamba Bwana nitumie upendavyo, kwamba Jehova nena na kila mmoja wetu, na punguo zidi kuongezeka, maana bila wewe siwezi lolote. Niwezeshe tu. Roho Mtakatifu, shika usukani kwa jina la Yesu. Amen. Naam. Napoangalia pale mpendwa msikilizaji, tumenenda pale hadi mstari wake wa 9. Biblia inaongea kuhusu kwamba maana yapo matumaini. Mstari wake wa 4 sema kwamba mstari wake wa 7 na 14 verse 7, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Naam, wala machipukizi yake hayatakoma. Na ukiendelea pale sema kwamba ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji tu. Ningependa kuongea na mtu ambaye ulikuwa umekata tamaa. Unaona kwamba umefika mwisho. Unaona kwamba ni kama Mungu alikusahau. Labda kuna things are not working in your life. Hapo jana tukasema kwamba kukumbukwa na Mungu. Na hii leo basi ningependa kuambia kwamba hata kama basi huo mti uonekana umekatwa. Wakati mwingine unaweza sema nimengojea Mungu, mimi Mungu anikumbuke tu. Wacha nakumbuka. Kuna mtu ambaye amefika mahali ambapo ni kama mti umekatwa. Kwa mfano, naongea na mtu ambaye umefika mahali yule ambaye alikuwa ni sole breadwinner wa familia ameaga dunia.
hayupo tena. Unajiuliza hapa itakuwaje? Naongea kuhusu mtu ambaye umefika mahali umepatwa na magonjwa, umeenda hospitalini, umepewa ripoti mbaya, umeambiwa kwamba una ugonjwa fulani usiopona, una saratani, una sijui nini, magonjwa kadhaa. Umeambiwa kikitu mpaka mwenyewe unahisi kata tamaa. Nikwambie kwamba lipo tumaini. Umefika mahala ambapo watoto wamevurugika, wewe ni mtu ambaye umeokoka, umewalea kwa njia za kiungu, lakini umefika mahali wamepotoka, tabia si tabia, unaishindwa hizi tabia walitoa wapi? Nimejaribu niwezao, nimewafunza, lakini kwa nini wametoa wapi? Nakwambia kwamba lipo tumaini. Naongea na mtu ambaye umekata tamaa, ulifika mahali ukaanzisha biashara, biashara yenyewe imefika mahali ikavurugika, sasa hivi ni kama haitaendelea tena, unajiuliza hadi lini? Nakwambia kwamba lipo tumaini. Kama mti ambao umekatwa kulingana na maandiko, Biblia inasema kwamba lipo tumaini. Nikisoma pale napoendelea pale, Biblia inasema kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Mti ukikatwa utachipuka tena. Je, sembuse wewe, mimi na wewe ni zaidi ya huo mti. Kwa hivyo usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye ulikuwa ume give up to an extent, ulikuwa unataka kwenda kujitia kitanzi, ulikuwa unafika mahali unataka kuacha ndoa yako, ulikuwa unafika mahali ume give up kuhusu hao watoto, ume give up na hiyo biashara. Nakwambia Mungu anakuwazia mema. The last time I checked katika Yeremia yasema kwamba nayejua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema, ya amani, ya kupeleka hatua baada ya nyingine. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa, nakwambia kwamba lipo tumaini. Tumaini lipo, usikate tamaa. Kwamba mtu ukikatwa utachipuka tena. Kwa hiyo popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba lipo tumaini. Na ningependa kujuza hivi, ukiangalia katika mstari huu unapoendelea mbele kidogo, Biblia inasema kwamba kwa harufu ya maji, ni mstari wa 9. Waongea kuhusu kwa harufu ya maji tu, si kwa maji yakija, harufu ya maji. Ni kwamba wakati unapopitia haya yote, Mungu anakuandalia, anakuandaa, anakushughulikia kwamba kile ambacho kitasababisha upate breakthrough yako, it is something so small. Ita trigger tu zile blessings ambazo Mungu ameweka ndani mwako. Unaona, ushaiona mtu ambaye amefika mahali ameng'ang'ana, ameng'ang'ana maishani, amestruggle, alafu kakitu kanafanyika tu, anafungua biashara ya kuuza mboga. Mboga. Hiyo mboga kidogo kidogo unaona imegrow, ndio ameanza kuuza, imefika mahali anauza, imekuwa grocery, anasonga polepole na kuwa supermarket. Unajiuliza alifanya nini? Alifanya nini Mungu akampa kipendeleo cha aina hii? Kwa nini? Si kwa sababu ya hiyo tu. Ni kwa sababu kuna wakati mti ulionekana kukatwa, kuna wakati alionekana kwamba haiwezi, na ndiposa basi kitu kidogo tu unapata mtu hata hana qualification, hana papers, hajaenda shule vile ambavyo unafikiria, lakini anafika tu mahali anapata promotion hivi, unaishi huyu, kwani mbona anapendelewa na Mungu? Kuna pahali alipitia, mti ulikatwa mahali, sasa ni kuchipuka, unachipuka. Kwa hivyo unapofika pahali, mpendwa msikilizaji, labda umekaa wasema kwamba nimefikisha miaka 50 na sijaolewa na kadhalika. Kwa harufu ya maji tu utakayempata hamtachumbiana miaka 12. Hapana, utapata the right person, na kwa muda mfupi mtakuwa mmepanga mambo na utakuwa una amani ndani mwako. Kwa nini? Ni kwa harufu ya maji tu unachipuka tena. Na unajua machipukizi yako yanapotokea kila mmoja ana notice. Unajua wakati ulikuwa mtu unaendelea tu vizuri, huwezi kuwa notice kwa sababu ni kawaida, hafai kuwa hivyo. Lakini wakati unakauka, unanyauka, alafu fike mahali kwa sababu umekatwa, alafu chipuke tena, kila mmoja ana notice, hii sasa imechipuka tena, hii ni tofauti, si kawaida. Mungu akutendee kitu kisicho cha kawaida, akutendee kitu ambacho kitakufanya ustand out kwa jina la Yesu Kristo. Na nikwambie kwamba ana mpango huo kwa ajili yako. Usikate tamaa, unaenda kuchipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo, usikate tamaa. Haijalishi labda uko pahala ambapo unafanya kazi umedharauliwa, uko mahala ambapo unafanya biashara yako wengine wanaona wewe ni ovyo tu, labda hata kwa kusoma mlipokuwa shuleni wengine waliona kwa sababu ulikuwa unashika mkia, wanaona wewe sasa ndio haufai chochote. Nakwambia Mungu ni mwaminifu, unaenda kuchipuka tena hata kama mti ulikuwa umekatwa. Biblia inasema kwamba lipo tumaini, yapo matumaini kwamba mti ukikatwa utachipuka tena, nawe unaenda kuchipuka. Iwe ni hata ni kwenye huduma, labda ulikuwa unafanya huduma na mambo yameenda segemnege, unashindwa utafanyaje, nikwambie kwamba unaenda kuchipuka tena. Usikate tamaa, Mungu ana mpango mzuri nawe na utachipuka tena. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naona muda wetu ndio huo, tuendelee zaidi hapo kesho. Ikiwa kesho ni siku ya Friday, basi tupatane pale tukiendelea zaidi na zaidi. Na katika yote, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwako wewe ambao unatizama pale, ni vema uweze kutoa pale kama vile maandiko yanavyosema kupitia kwa nambari 0722 24 39 49. Nambari ni 0722 24 39 49. Kisha kwamba pale na Pia kama unahitaji la maombi, una kitu ambacho unahitaji tuombe kwa pamoja, una swali ambalo ungependa kuuliza la kusumbua, liwe ni swala ambalo lahusu kile ambacho tumefunza ama swali lingine lolote tu ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, unashindwa nitafanyaje, basi ni vema unaweza semezana nami ili tusemezane na tuombe kwa pamoja vile Mungu atakavyotuelekeza, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ya kutumia ndio hiyo 0722 24 39 49. Na zaidi hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo na click notification bell, kuna alama kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema tena zaidi. God bless you, na wapenda wote, na tupatane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ama kweli licha ya yote ambayo unapitia, kama mti ukikatwa unachipuka tena, sembuse wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, usikate tamaa, utachipuka tena. Amen. Shalom, bye bye, subscribe.